Kabla tujafungua rasmi kabisa kipindi cha Chechezamoto ambayo tunakifungua kupitia video hii hapa, tunapelekana kwanza school, tunarudishana school tulivyokuwa school. Kule bwana, kuna somo moja linaloitwa Basic Mathematics, somo la hesabu. Hili somo kila mtu akanaliita ni uchawi, wengine wanasema ni nini? Ni ugonjwa wa taifa. Hii kauli ya ugonjwa wa taifa ilipelekea wengi tukascore zero. Wengi tulifanya zero pale, tulipata 0, 1, 2, 3, tukivuka sana 20, 30. Hapo ndo mwisho. Kwa sababu gani? Tuliita ni ugonjwa wa taifa. Hii kauli ya kusema ugonjwa wa taifa ndo tunaita ni nini? Ni cheche za moto. Hii ni cheche ya moto iliyopelekea wengi tukafeli hesabu, na mpaka sasa hivi watu wanafeli nini? Hesabu. Kuna kauli nyingine inasema kwamba nini? Kusoma shule, kufaulu shule sio kufaulu nini? Sio kufaulu maisha. Hii ni cheche ya moto inayomuunguza mwanafunzi. Anasema kwamba hata nikifeli kwa ni nini? Mimi nikifeli bwana nitaenda nyumbani, nitauza miogo, nitauza viazi, nitafungua nini? Ndio, kama unafahamu hivyo, chukua basi hiyo hela, nenda mtaani uanze kufungua biashara yako mapema, usimalize hela bure kama unafahamu hivyo. Sema kuna wengine tu wale ambao wanasoma, wanajitahidi, wanafanya kila kitu, lakini baadaye wanakuja kufanya nini? Kufeli. Hawa watu sasa ndo nini? Unabidi waambiwe kufeli shule sio kufeli nini? Maisha, kwa sababu walifanya juhudi kubwa katika kusoma, lakini wakafanya nini? Wakafeli. Lakini kama wewe ndo unaingia shule afu unaenda na kauli mbiu hiyo hapo, yani wewe ushafeli tayari. Hiyo hela bora ukatumia katika matumizi mengine. Sasa hizi kauli hizi au vitendo mbalimbali vinavyotokea katika jamii ndio tunaita nini? Cheche za moto. Bila shaka utakuwa umeelewa kitu gani tunachokutana nacho ndani ya kipindi hiki hapa cha Cheche za Moto. Kwa hiyo hakikisha tunaanza kupiga moja baada ya nyingine kauli ambazo zinatupelekea sisi tunafeli katika majambo mbalimbali na vitendo vinavyopelekea sisi kufeli katika majambo mbalimbali. Tunafungua sasa rasmi kipindi chetu cha Cheche za Moto. Tuanze.